This is Rock City Podcast, man. The biggest, the baddest podcast in and out of the city, coming to you like a bomb. Rock City to the world.
Wagwan, welcome back to Rock City Podcast mazee, na unacheki hapa hivi buda, tuko CXXV buda. Hebu niwaulize hadi before nianze story mingi, should they legalize the herb or should they hawafai kulegalize? Wewe unasemaje? But otherwise, welcome back. Leo mazee nakwambia tuko na like some hot topics burning here, na kama wewe ni mpya hapa ama wewe ni mgeni hapa, this your first time tapping in here, like hapo hivyo, subscribe bwana, subscribe, leave a comment,
Subs finya button.
banze jo, na washare hiyo vida kwa maninja, au sio? Bana jo, otherwise it's your host hapa hivi SK Docs,
Kama mimi ni wenye moja hapo on the left wrong side.
na hii ni Rock City Podcast buda.
Hii ni episode nanga ngapi? Ngovlo.
Ngovo ngovo.
Ngovlo. Ngovlo.
By the way, imekuwa successful 5 episodes zimeingia kwa bwana.
Episode tushaingia. Ngovlo imeingia ni jaingia?
Imeingia bana.
Imeingia.
Hey, dada safi my G.
Yes sir.
Sasa manzee, unajua mimi nimekuwa nikishangaa sana na binadamu. Manzee wamekubali mahindi, wamekubali rose flower, wamekubali mawele, wamekubali sukuma, wamekubali mahogany, wamekubali nyasi, wamekubali miwa, wamekubali mandizi, wamekubali grapes, maembe, machungwa, mananasi, watermelon, strawberries.
Hey.
Bro, mio, avocado, bro, mapera.
Hey.
Nakwambia wamezikubali hizo zote.
Manze.
Lakini hawa wasee ni wajanja, wanakataa kitu moja. Guess ni kitu gani wanakataa?
Our flight to the heavens.
Wanakataa tikiti.
Tikiti.
Ticket
Our ticket to the heavens.
to the manze, these guys.
Hata
Wanasema tu now this cannabis sativa is not good.
to your health.
Kwanza nani alisabusia ati venye Mungu alicreate world ati weed ilikuwa illegal?
Yeah.
Nani alisema ili illegal, do you know?
Mimi nasema ni wazungu
Mi nasema ni kampuni za tobacco.
za wasigara.
Juu.
Si za wazungu hizo.
Yeah, obviously.
Ni za wazungu. Juu hadi
Mwafrika yeye sio ni kampuni ya sigara.
lakini hadi unaona like ile design yenye wazungu walikujanga huku hivi, like mimi nadhani like God mazee imekuanga hapa since the beginning of time. Juu there's no moment nimeisikia binadamu amecreate a new seed. Na kama amecreate a new seed ya new tree yenye hatujaisikia mahali isipokuwa lemon, of which lemon nasikiaga wali infuse sijui ni machungwa gani,
Bidheni siku lemon. Lemon saja kututengenezea.
sijui ni grafted. Nasikiaga lemon ni grafted, we made lemons for ourselves. So mbona wakatae tu one plant? Na mi niko na like some few, niko na some few thoughts.
Nakwambia we love the power of information.
Information, intel,
Pena teknolojia.
teknolojia. Sasa tuwasomee hapa, si ndio?
Anslilinga.
Anslinger led the American delegation seeking criminalization of cultivation, production, manufacture and distribution of opium, coca and cannabis, including their derivatives for non-medical and non-scientific purposes. For non, okay. Hapo ame clarify for non-medical and non-scientific purposes. But wewe Anslinger, wewe ni bombo.
Big bombo clat.
Bombo jo. Kwanza si amededi.
Anseliga.
Najua nataka kutusi watu wamededi.
Huyo. You know, tunajua so hizi mambo za ma 1990.
Niona
Sasa unatapata
Anslinger bombo wewe, bombo.
biggest bombo, Anslinger bombo.
Yeah. Shenzi, shenzi type.
Anslinger and the cohorts.
The cohorts. Manzina kuambia hii ni agenda. Hadi ulisikia kwa Epstein file walisemaje ati walisema wanakuaga wamepromote alcohol use, cocaine use, meth, poppy, hizo drugs wanazipush more kwa street, but wapendangi wamecriminalize marijuana.
Poppy. Pills. Marijuana.
Why? Because of the potency, my guy.
Of the potency.
Alafu unajua kitu ingine, herb ni medicine. Personally, okay, Let's not get to the personal bits yet. Let's talk the factual. Baby.
Ingia tu ma facts facts.
Tuingie tu ma facts, ndo?
Tuseme tu kweli, tuseme tu wallahi kabariang rada ni gani.
Manze. Manze. Mi na feel like hadi anything yenye ni tree ama ime come from a tree iko na good use. It can be used for good benefit ama a positive use, yani unajua. Na kitu ingine mi na support legalization ni tunaweza lipa deni yetu haraka, unajua. Manze unajua
Mtu anaweza omoka.
watu wanaweza omoka manze. Alafu unajua si Africans we can do well na agriculture. Na kwa hiyo agriculture kitu yenye iko na pesa sahi ni jaba, coffee na bangi.
Juu uliona venye Thailand iliomoka?
Thailand wame majamaa wamesha wanaenda off the charts my guy.
Ocha ni sikudanganya, Thailand usikii venye zililegaliziwa huko. Watu walikuwa na meza ya kulima hizi ma cash crops waliacha. Wakaanza kulima bangi. Bangi iko na more profit kuliko hadi mchele.
Manze, hadi UG nimesikia. UG wamelegalize ama hawajalegalize?
Sijui Ghana.
Ni Ghana ndo
Ni
For
wamelegalize.
Ghana for export.
export.
Ya UG ni for export. Oh.
They grow for export.
Nikaa nafaa nitembee Uganda jo. I was in Kisumu like last month.
Wallahi.
Nafaa nitembee nikifika hapo Sunset. Niulize gari za kwenda UG zinaingililiwa wapi na ni fare ni ngapi?
Mimi wewe unataka kwenda ujini, nataka kwenda Malawi.
Malawi ni mbali. Kwanza tunaenda hapo UG.
Ah, si Malawi ndo kuna Malawian gold.
Acha nikuonyeshe UG.
UGC ni maskanka.
Skak nini? Wacha nikuonyeshe hizi mambichwa hapa. Buda. UG ni heaven type bwana. Hadi sijui video kaa tunaweza wekea majamaa, inaweza kuwa ni kama nimempeana, sijui kama ako.
So this is Uganda. This is a homestead. And right mbele ya nyumba, check this thing.
Cheki.
My lord.
Cheki mambo my G.
Hiyo video nilikuwa tuiweke kwa.
Niko nayo offline.
Imepandwa. Check.
Yeah.
Cheki hiyo mmea.
Tutawashow hii video manze, Uganda they are in heaven manze.
Cheki buda.
Okay. Hawa ni watoi. And look
Ngoja hujaona.
God damn.
God damn.
She.
what is right here.
Cheki bro.
Woo.
Kitu safi.
Woo. Sikuwa nasikia vula.
Hao jamaa wanaishi mbinguni bana. What do you mean guy?
Kitu ya maajabu hapa. Kwetu hakuna hii kitu bwana.
Cheki cheki sasa.
Inabeliwa aje? Here's the baling now, inabeliwa.
Wadhani ni pesa ngapi hapa tu? Guess. Hizo bag za black nne, hiyo ukosi hapo 100K. Au kosi hiyo na hii kwa kando inakujanga.
Walai.
Hiyo acha nisile. Hii ni huwezi kosa tu ka 20. Ka 20. Ukichukua wholesale. Hii ni wholesale, hujaikata, inaitagwa ku step. Bado huje step. Yani hujaigawanya.
Kitu, this somebody's house.
Unacheki?
Woo. Umeona hizo mamisha veve?
Bishebebe my guy.
Misha veve mandazo amezipanga kwa kija.
Buda. Sasa manze sasa unaona wakilegalize, tunaona hadi kwa barabara tunaenda tukisosi kama ile parable ya Jesus.
Kilo upon kilos.
Manze jo, kazi tu ni kwenda tu kutafuta base yenye maji na kwa hapa hivi nje vile maji na stagnate, kazi tu ni kwenda hapo kisha sanif.
Kuvuta.
You become a farmer almost immediately. Na hiyo kitu itasaidia. Sasa juu acha nikwambie, kuna many uses za the tree, the herb. Unajua ni gani? Hadi achana bila hadi kutaja the smoking part ama the entertainment part of it. Kianza na the most important part ni medicinal.
Medicinal. Yeah.
Okay, inasaidia kufight cancerous cells, inasaidia watu wako na Down syndrome sijui nini, inasaidia watu wako na anxiety, PTSD, inasaidia digestion. Hiyo ni medicinal purposes, ndio. Another use, the hemp inatumikanga, the stalks ama hizo fiber zake hutumikanga kutengeneza a good writing paper, a very high quality paper ya art. Unaweza paint, unaweza nini, bado unaweza chora yani, ama bado unaweza tumia kutengeneza nguo from the same fibers za the same tree. Unaona, ukizikusanya hivi zikuwe processed kama ile design ya cotton inatumia kutengeneza some high quality fabrics. Unaona, bado hiyo mmea si ekula.
By the way, declaration ya states imeandikwa on hemp paper
On hemp exactly manze, hadi pesa.
na imekuwa hivyo miaka zote.
Hadi pesa nasikianga inatengenezangwa from hemp paper.
Ah.
Pesa. Hii pesa manoti. Nasikianga ni hemp paper hiyo. Unasikianga hiyo paper huwezi ipata anywhere.
Nikwambie enyewe ndio maana wanakataa tuvute hii shit. Tuvute hii shit wallahi. Tarada hizi vitu juu mimi hadi kama mimi naweza sema manze Kenya tuko na minti tujiprintie pesa, kwani iko nini?
Manze, lakini sasa tukijiprintia tunajua sasa. Mimi hadi siwezi sema tujiprintie, mimi naweza sema like tukipata hizo gold deposits na oil, manze tujijenge kwa tutengeneze factory za kurefine hapa ndani. Tutengeneze factory za kurefine hapa ndani, hiyo kuenda nje iishe. Hadi kama
Yeah.
Sasa kama hatuwezi panda marijuana na ni ya bure kutoka Mungu,
tutatumia pesa ya kampuni itatoka wapi?
Kampuni inatoka wapi?
sasa unafikiria utaanza kumine gold ndio ikusaidie?
Tukiwa na watu wetu pale kina
Kama ile oil ya Turkana tuliambiwa ile itaturisha na tujaiona hadi tuone ilishauzwa, nijatoka ndani ya maji.
iliuzwa
Nasikia wanatengeneza train inaenda mpaka huko tu, si ati inabeba watu nini, ni ya hiyo oil.
nyama
Lapsets.
Unasikia inaenda kwa mfuko ya mtu mmoja.
njamu. Hii ni mbaya.
Mi naonanga yani solution yenye hii gava ingefanya yani like hata kufanya hii joblessness iende chini. Unajua, unajua joblessness ikienda chini pia depression itashuka. Watu wakiwa employed wako na spending power, hawatakuwa na depression.
Yeah.
Reason maGen Z walienda kwa streets ni juu wako depressed, wanaona they have nothing to lose.
Bana.
Wacha waende kwa street washutiwe for a good cause, kwa sababu they are suicidal already.
Bana.
Kitu ya kwanza yani gava ingefanya ni kulegalize the growing and sale of marijuana.
Jo. Manze.
Sasa kutoka hapo tuanze value addition ya hiyo marijuana. Hemp iko na oil kutoka kwa seeds zake. Oil yake ni medicinal kwa skin diseases kama acne, nini. Unajua, bado inaweza tumika kwa urembo, kwa nywele. Inaweza tumika kwa hizo manini industry za madem za nywele na nini yani, unajua.
Yeah.
Hadi AIDS patients wanaitumia bado. AIDS patient.
Nasikia hizo story za apparel, printing. So it's a good product.
Ni good product in every way manze.
Hivyo vijana
Juu mimi
Ni vile tumedemonize.
wangekuwa employed, unajua, una grow weed yako, you can get high on your own supply.
manze shit.
Unajua, si ati unaenda kwa pedia unashikwa na makarao
Manze 24/7 manze lazima tu ay.
na hujaua mtu.
Piga hesabu ya hongo.
Na unajua mtu manze unajua sasa ndio kitu ina bo.
Waja
Huko manze yani unashikwa tu juu umeshika tu ka stick manze unashinda sasa rada.
manze.
Ngwai moja na kuingiza kwa noma, unakulwa 5K, 10K,
Noma.
Manze, manze.
pesa hauna.
Ya manze hata
Na wewe mwenyewe unavuta hiyo kitu juu uko depressed, juu hauna do.
Manze ni mbaya.
bado anakuanda watu, kuna mtu anakudhokoma.
Mbaya.
Anakumirk. Na wewe una addict ya kumirkiwa.
Manze. Like, manze wanafaa mi Sifuna najua anaweza ingia hapo. Wajackoyah manze jo apewe cabinet.
Alisema zima hiyo kitu kama nyongi.
Jo manze kwanza hiyo clip ya Sifuna tuipe tunafaa tuiweke hapo muicheki. Tunataka hiyo energy. Alafu pia kitu kingine hii kitu banze inakufanyanga tu yani hiyo kuna kuwaga sijui ni faculty ya fear nini. Yes, uko na kila mtu anakuwaga ako na fear, but sasa unakuwa sasa hii fear manze auachi na kunini na kudominate, una rise above your fear. Sasa hii God husaidianga msee like unakuwa yani not per se ati confidence, pia inaweza kupea paranoia, si ati ukioverdo pia ati ni nzuri, nothing too much of anything can be poisonous. So naweza sema
Lakini overdose ya weed inafanyanga nini?
Kuzima.
Unakula zaidi, unacheka ama unalala.
Unacheka,
Ama una KO.
una
Ting.
Hiyo sasa ume OD.
relax. Hiyo ndio overdose hiyo sasa.
Umeodi.
Juu sasa unajua kuna machizi, kuna watu tu wamechizi. Mental health.
Yeah, like literally.
Kuna mtu amechizi. Si
Alafu
Yeah.
ati bangi, si ati alivuta bangi akachizi.
anaekelea bangi.
Chizi. Ye mwenyewe ya kwanza alikuwa shaenda.
Huo ni alikuwa na lose, huo ni
Ni kitu genetic.
Juu
fiat. Labda weed ili accelerate hiyo kuchizi.
Hiyo kuchizi.
mi nasemanga weed ina amplifying what you think. Kama we brain cell yako ume navigate una made vitu negative, utaingia rabbit hole ingine mweche.
Bana.
Sasa kama unafikirianga vitu positive, ukipanda ile ndege walai, iwe tunaona tu heaven.
Lakini hata hivyo unajua ni kama jaba.
Utapepea.
Eh?
Mm.
Maze jaba ilikuwa inakuliwa na Njuri Ncheke wakati kuna noma kwa society. Unaona? Ati wale wasee wanapigana na wale wasee. Ma leaders wanakam, unajua Njuri Ncheke ni ma leaders yani kwa hizo communities. Jaba ile poa, yani unajua jaba ya maini.
Mm.
Eh?
Mwenye yenyewe
Mm.
Wanaingia kwa kikeja, wanachana wakibonga hiyo form ati nini, na by the time wanatoka hapo wanatoka na
ni solution.
Mm.
solution. Lakini wacheki noma haikuanga kila siku ati watu wanapigana daily.
Mm.
So si ati ilikuwa kitu ya kukula kila siku.
Mm.
Venye sasa wase wanafanya ati inaabusiwa ina unajua
Manze.
Mi naweza sema hiyo abuse inatokana na hiyo ufiche hiyo. Unajua sahii utamu ya katile sahii ni ile ya ai, kitu ni legal lakini bado ni legal. Sasa ukipatana na karao, ai, mazia anajua unapenda hii kitu lakini alafu kulambisha yako. I think hiyo ikiwa legal sasa wanaweza regulate ni kama venye, lakini hadi kinywaji watu wa regulate.
Mm. Manze. Lakini aga watu
Mi naweza sema hii inaenda na consumption ya mtu.
Mm.
Juu hadi tunasema pombe ni kitu legal. Kuna mtu manzaa regulate yeye anafinya.
Katambui.
Akimwambia kadeila anaweza finya tu kadeila.
Kadeila. Mm.
Atambui, unaona. So hiyo naweza sema hapo kwa consumption hiyo inaenda na msee.
Mm. Mm.
kaa pombe, si unaona watu pia kunywa pombe zaidi ya venye wanafaa kunywa, na pombe ni legal.
Mm. Mm.
Ni legal ya juu.
Manze. Kwanza pombe ndo mimi naonanga inakuwa na madhara mingi kuliko hadi gode.
Mingi juu.
Unajua gode mazee, gode haina side effects. Hadi like haina hizo side effects wanasemanga. Unajua sasa unaweza compare gode na sigara, huwezi juu.
Huwezi.
Sigara kwanza, first of all, hiyo ni kitu inaenda tena inaprocessiwa tena sijui kwa company, iende tena iwekwe kwa hizo manini, kwa hizo mapepa, hizo pepa tena zimeprocessiwa. Hiyo pia imepigwa ma fertilizer, imepigwa makemikali hapo kuisafisha safisha, but nicotine yenyewe ikiwa nicotine inakuwaga iko sawa, irada safi.
Ndio safi.
Shida ni ikiingia kwa hizo makampuni inapita makemikali kemikali hivi, makemikali keka zile za legit business, if you know you know. So unajua like mimi na feel like moshi, well gode hadi mimi na feel like si lazima ati ivutwe, yes.
Sasa
Inaweza inafaa ikuliwe kaa chakula, unaona. Kama vile unaweza chana jaba, unaona vile tunakatakatanga kitunguu, nyanya, sukuma. Pia upa uko na gode same quantity.
ka edible pale.
Jukwaa nayo kwa shamba, manze mnakula chakula lakini mko chain kiplani yani. Mnakula hivi in the next 1 hour mnapa. Yani I feel like hiyo ndio the best way. Yani imagine mnakula, mmeshiba, alafu sasa mkishiba hivi mkirelax, sasa zinashika.
Sasa unaifikiria vibaya. Hiyo sio reason hiyo sio reason ya kufanya ikuwe legal.
Hiyo ni one of the, yani hiyo ni
Huyu ako recreation mode.
Huyu anafikiria venye anataka.
Pale sasa tumefika this juncture.
Mazejo,
Huyu
Sasa wewe una fall category ile ya wale consumers wa, yani una consume si ati ikusaidie.
makuki na mabiti.
recreation.
Na che tunaongea kuhusu nini?
Inaweza kuwa
Marijuana in the society inasaidia kivipi?
Inaweza
Unacheki kuvuta ni sawa, hata mtu mwingine atakwambia kwa nini nivute bangi na naweza vuta sigara? Sababu anapenda sigara.
Sigara.
Hiyo sio reason.
sigara. Mm.
Nauza sigara inaleta do Kenya.
Mm.
Tobacco inaleta do Kenya. Unajua kitu kama marijuana inaweza hata lipa hii deni tunasikia sasa imefika 13 trillion.
Mm. Walai, hiyo tu mnatupia miaka 2. Hiyo tu ni miaka 2. Tuna cultivate.
Pesa yenye sigara inaleta bangi inaweza leta times 50.
Na si ati oh.
Juu hadi sahii tukiangalia ukweli, sigara sahii ndio most profitable company in Kenya juu iko na less than 600 employees na make billion every year.
Iko na less than 600 employees.
Ina make yeah.
The whole country.
My God.
CBAT, British American Tobacco.
Tuanze kuuzia mafegi nini?
That company makes billions per year turnover.
Lakini itakuwa kuwamaliza. Acha niwauzie acha tu legalize tuuzie ki high grade.
So sasa unajua sasa hapo ndo nilikuwa nasema hapo tuseme kwa potency hapo ndio value addition iko.
Mm.
Juu hadi kama place kama Thailand, kuna strain manze unasikia ni $5,000. Manze $5,000 ukuja Kenya bwana. Hiyo ni pesa ngapi? Hiyo ni shilingi
Ni half a million, 700,000.
Yani mitano, hii ni 700.
700K bwana. Ka strain kajamu. Oh my lord.
Unaona?
700 my guys, hey.
Sasa
Kenya tuko na the best weather,
The sunlight.
weather manze, soil, so imagine the
the best soil,
Deep deep volcanic.
strains we can produce.
Na land yenye iko idle.
Na majamaa wako idle wengi.
Hiyo land yani unajua tuseme ati inapandwa ndio watu tu wavute. Wenye ulisema inaweza tengeneza nguo, inaweza tengeneza kamba, inaweza tengeneza vitu mob, hata carpet, hata curtain, yani kitu yote iko na material.
Iko na byproducts, yeah. Yeah, true.
Na ni material kwa quality.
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 Unacheki? Besides hiyo, bado ina make dawa. Unacheki?
Manze.
Ina make medicine for many diseases zenye zinasumbua watu hapa.
Kweli hadi nisikia Alzheimer, nisikia arthritis,
Akin.
Besides that, iko na oil.
acne.
Unajua oil unaweza tumia kwa mwili yako, unaweza ikunywa, unaweza weka kwa macho, unajua ni dawa ya glaucoma. Unajua? Marijuana ni dawa ya glaucoma. Glaucoma ni ugonjwa fulani ya, yani ina affecting macho.
Macho.
Unajua? Na cannabis is one of the proven remedies for glaucoma.
Hiyo hadi naionanga ukiangalianga benefits of cannabis, hiyo inakuwaga among nini, cures and prevents glaucoma.
Hiyo sasa ni besides ati wewe unavutanga una chill. Hiyo sasa inakuja mwisho.
Hiyo mimi nasemanga hiyo calmness. Hiyo calmness ndo ye juu. Hiyo calmness ndo wadaingi. Juu tuseme ndo to control, juu tukirudi hadi kwa hiyo our bigger topic. It's us against them. Juu sasa juu ime inakuanga to keep rational. Ukuatea hii, you'll be very rational as hell. But ukiwa mangwanino, manzi unakuanga calm, polite. Kazi yako tu ni unasikiza ehe.
You said akili inafikiria, yani in a way step by step, analytical.
As in una meditate with things au you're not in a rush. Ulikuwa ati bro, msee akwambia twende Mombasa, mnaenda Mombasa, hautafikiria. But uko ngwanino, uko Mombasa.
Uko na kazi nafaa kufanya, kuna nini?
Mombasa bro. Mwanzo ni medi kidogo.
It's a conscious thing, it's a conscious thing.
Mombasa.
Lakini sasa usikaiongelee kama drug tu.
You know?
Ni kitu tunacheki kama resource.
Yeah.
Ni hem.
Unacheki? Yenye tunaweza ongeza value addition kwa, tunaweza fanya value addition kutoka marijuana yenye unajua ita solve problems za Africa.
Yeah.
I believe tunaweza pata some seed oil ya kupika, unajua vitu kama hizo.
Ziko.
Na bado hizo michicha na mamiti zenye zimebaki ni kuni.
I think ziko. Manze.
Wacheki, inaweza tumika kuchoma, yani kupika, kufanya nini.
Kweli.
Hadi najua hadi tukisearch fiti juu hadi kama leo manze, niko na research fulani hapo ya waste. You can, unaweza make products zingine kama the bricks from hizo mti back zake, ukizirecycle uzigonganishe, tengeneze motor bricks. It can do that. Inaweza tufanyia vitu mingi kama hiyo kutengeneza mamota. Like hapa, like for example hapa legal cannabis inaweza kuwa tax revenue kwa gava.
Of course.
Gava hapa inaweza pata billions, hata trilioni.
Mabilioni buda, hadi matrillion. Inaweza kuwa trillions in a few years.
Juu yaani tuseme manze nisikujiwe bana. Ama pedla wetu tunajua wanakuanga madonga. Mapedua huko amejaa vi deadly deadly. So imagine wajua hii do yote anakulanga tax free. Sasa tax yenye analipishangwa ni ule hongo wetu ule the blue the wale warena wetu wale, hao ndo the only tax wanapitianga.
Ile ya kawaida.
Apart from that, all profits. Sasa hiyo do yote manze inasaidia huku kujenga mahosi, marodi, kuinua community vile deadly deadly rather than
Manze.
kuishinde isaidia hiyo side moja peke yake.
Jo. Alafu pia manze unajua wameidemonize manze. Ukisikika unaivuta, okay, hadi as per vile wanasemanga kuivuta, watakuja watu educate even better ways za kuitumia. Unajua like bado watu hawajaijua like vizuri vile tunafaa tuitumie. Unajua ni ile tu, ni ile inaitwa dead reckoning kwa geography, ile yenye una travel but hauna map, but wewe tu unasonga tu na imani kimangoto.
Kimangoto.
So hadi mi naona like inaweza tuokolea vigenje sana juu like In terms of manguo, mafibers, papers.
Umesoma hapo Colorado ilipata revenue.
Yeah. Kulikuwa pa na Colorado.
Colorado collected billions of dollars in cannabis tax revenue since legalization. These funds often go to public schools, mazee jo wapate lunch kwanza kwa wananga lunch public school, healthcare programs, infrastructure, drug education and prevention. Juu yenyewe cannabis is not a drug, it's a herb. This means government can turn an illegal market into a regulated taxable industry. Na hapo sasa, hadi hapo sasa tutakuwa tuko na ile ability ya kupata sasa really mali safi. Ile yenye inauzwa 1000 gram, manze sasa unaona uko nao kwa backyard yako kama uko na shaki, unaona.
Unajua difference between a low grade and a high grade.
Na high grade, unacheki. This means governments can turn an illegal market into a reduces law enforcement costs. When cannabis is legalized, few arrests and prosecutions occur for possession. Courts and prisons save money. Countries and states can redirect those resources to more serious crimes.
And improve.
Kaza kina Epstein na wenye wameiba pesa ya gava ya state.
Shikama pedophile.
Oh, ulisikia nini? Budget ya State House ni kubwa kuliko ya White House. Budget yetu ya nini?
State House.
Ya State House ni kubwa kuliko ya White House. Unasikia wewe hiyo ni per day.
Per day.
Hey, hebu ngoja ucheki kitu manze, hizi wanza kuambia hii Kenya ni majamaa tu wataamka, lakini walicheki mambo. Acha tuangalie State House
Tungesema hizo medicinal benefits.
budget per day na White House. Saa ya State House ni saskia hii per day financial year switch to my guy. Hebu sikia historia hadi ni mbaya. State House Kenya daily expenditure for 2025-2026 financial year has reached approximately 46 million to 48 million, with total spending already hitting over 10.4 billion in the first 7 months.
Yeah.
The total approved budget has doubled from an initial cash of 8.5 billion to nearly 17 billion, driven by increased operational cost, travel, maintenance of budget lodges. Manzi unasikia hiyo budget ilikuwa kwanza 8.5 billion, sasa ime double imefika 17 billion. Tuangalia ya White House. White House budget, si ndio? USA ni USA.
Akiendelea kutafuta hiyo medicinal benefits za marijuana, tungesema inaweza saidia in pain management, in chronic pains, arthritis, neuropathic pain, unaona? Inasaidia ugonjwa epilepsy pale. Pale ni cancer support relief, inasaidianga cancer pain kureduce your nausea, kuincrease appetite na kurelieve pain. Alafu hii tunaweza as much as tunaongelea recreation, inasaidianga in mental health applications kwa wenye na pass through PTSD, anxiety disorders na insomnia. Hiyo inasaidia mbaya. Alafu you can continue. Ushapata?
Nimepata.
Umeongea.
So by the guys, the herb is for the healing of nations. Msisahau. So unaona hapa hivi, unasikia hapa hivi story. Per day Kenya sisi tunatumia 48 million.
Ni dollars
48 million Kenyan shillings.
Hiyo ni Kenya shillings.
Haya, USA wanatumia 35.
Dola.
Juu hapa ni 27, sorry, 200, 275,000 USD per day. Ina range from 275,000 to 350.
Hiyo ni 20 million per day.
Hiyo ni 20 million per day ya White House ya USA.
Yeah.
Ya Kenya ni 48 million.
per day.
Ona mazeri yang jo. Kwani mbaya, ni mbaya. Kwanza.
Yaani hiyo ni pesa ya yenye mna tax raia.
Nakwambia hapa tuko na
Daily.
Mi nakwambia, mi bidhi mimi nasemanga ikae ni Mkenya uanza kuingia start utadedi.
ya ni mbaya.
Na ukiambia yani sasa nikienda kwa Wanta, I mean nani Ruto. Yani mwambie Buda, mimi niko na solution ya hizi vitu zote. Solution ya kufanya hawa vijana mpaka watulie. Na pia itakusaidia kupata do yenye itakutoa kwa hizi mangori. Wewe ukitaka kuiba utaiba, hakuna mtu atajua juu ya venye hii kitu italeta pesa mingi.
Yeah.
Legalize marijuana mtu wangu.
Si ati nini?
Wewe unafikiria anaweza nisikiza?
Haya, kusikizeni. Utawekwa machengerere, utasemea mbele.
Shida mi naweza sema yeye anaweza kubali, lakini sasa shida uko na watu wengine wenye wako behind the curtains wenye hatujui.
Ah, yeye ndio kusema.
But
Yeye hii ndo
Yeye anaita hao ma stakeholders, anawaambia wewe ni aje, nataka msaidie huyu kijana. Chenye unaingiza Minister of Agriculture, unajua?
Afanye kama vile Putin alifanyanga, aliendanga akitangao ma CEO na wakubwa hizo makampani kubwa kubwa kwa country yake. Si akawaambia manze nyinyi mna overprice watu nini nini, kuja hapo usign. Kwanza huo jamaa na bairo akampea bairo yake. Hujaicheki hiyo vida? Manze nikacheki yenyewe ni president, atambui pesa yako, atambui deep state yako Putin. Putin, na unaona Putin alikuwaga ilitangwa gani hiyo ex-KGB, mtu wa bado military, yani ni mtu wa hiyo komba, yani ni mtu anaingia ako kwa ground.
ex-KGB.
Unajua kama wewe ni leader, unasomanga ile oath, unasema by the power bestowed on me by the people.
Nitakwambia leader ni important. Me.
Yeye
So si
So yani wewe ni utasema na word yako ndio mwisho utabonga hivyo, ama MP wote watapitisha hizo malaw.
tukatai, lakini na mwisho
Telling
Unacheki? Na wa streamline, wa make structure ya venye hii kitu inaweza toka kwa shamba ipitie value addition, iingie kwa market na ipate do. Hiyo sio kitu ngumu kufanya.
Manze.
Hiyo juu tunaweza panda the whole year, si hatuna winter.
hatafanya hivyo kaa kofi.
Ndio hiyo hapa hiyo video. When Putin publicly humbled Russia's richest man on live TV. Hiyo ndio president sasa.
Почему раньше здесь не было людей, которые способны были принимать решения?
Si hao ma nini hao wetu hapa mabichas.
Почему здесь-то забегали все как тараканы перед самым моим приездом? Unlike Medvedev, Putin confronted the factory owners. Считаю, что вы сделали заложниками
Tutaonesha hii video ya Putin venye tunadai malide yetu kwa kichangamka.
своих амбиций, непрофессионализма, а в основном реальной жадности.
Mimi by the way, mimi najuanga the real culprits in businessmen. Jana wanajua venye kunaenda. Ana nakula mamuku chuvi deadly deadly.
Tunataka Orezo mwenye yani ana stand on business. Sisi ku stand on business kukandamiza mtu hana nguvu ati juu hana voice.
Nguvu.
Tunataka mtu mwenye ana stand on business design hadi ana protect mwenye hana nguvu, na above hiyo, yani hadi kama amelemewa nguvu bado ana stick to the principle. Unacheki? That's hard to find, but manze so far ku Kenya we are nowhere near there.
Yeah.
We angalia hapa Nairobi flooding. Unacheki vile unajua ni watu wangapi wamededi na floods tu hapa tao. Ati alafu unajua nani akiulizwa mtu Madimples, unajua alisema aje? Alisema pia Dubai kuna flooding. Sasa juu Dubai kuna flood, pia Kenya lazima tu flood hiyo, si ndio? Juu neighbor amelala njaa, so pia sisi tulale njaa.
Kwani kumeflood tangu lini bro?
Like unajua unasikia hiyo nini ana try kuto approach nayo.
Yeah.
Najua okay.
Kumeflood since day one.
Flooding zimeanza ku get serious hivi juzi vile like ma nini Nairobi, unajua of course hadi sasa ina expand, unajua hivyo. Like flooding sasa zimeanza kukua serious issue juu like first of all watu wamefinyana, drainage iko nje, garbage collection iko nje, na kuambia huko hivyo tao
Wasa wamefinyana. Hii inamaanisha nini? Management.
management iko nje. Ulisikia Sifuna, ulisikia Sifuna?
Lakini unajua pia Nairobi iliwanga swamp.
Ulisikia
Unajua hivyo? Yaani so Nairobi hata venye uanga yani ni place ni kama kisahani, kibakuli kiko hapa, yani maji inatoka Ngong, inatoka wapi, inakaa wapi, ikikuja ni kama pia Narok.
Everywhere inakuja ikimwagika. You get it?
Narok ni the same. Kukinyesha Narok wanga ina flood juu Narok town imejengwa yani place Kama iko chini yani ya kwenye.
If people know that, kaa venye chia anasema kaa watu wanajua hivyo, inamaanisha the management ama the government, hata tuseme previous, hata before the Mr. Dimples wakuwe hapo, walikuwa wameka mitigation, but neither did they do, neither hata huyu mwenye akosea atadu. Unaniget?
The thing is, unaweza kuwa yani uko na problem ina need solution na unajua solution ni nini. Alafu unaona hii ni kitu ngumu kuleta, yani solution itahitaji pesa mingi kabla ulobby nini, you get people on your side ndio uweze kufanya hivi. Unapata inakuwa ngumu, mtu ana give up na hiyo.
Mi nasema bureaucracy.
Sasa mimi nilikuwa sema marijuana, kama saizi umesoma hiyo story ya Colorado, hiyo revenue inachukuliwa kutoka kwa marijuana inaenda kwa healthcare, kujenga mashule, unajua ma research na nini, wacheki vitu kama SHA, wacheki vitu kama SHA, yani tungekuwa na weed fund yetu, eh? Tayari ingekuwa na abuti chest, yani ile pesa yenye iko kando yenye imetoka tu kwa marijuana revenue, seme ni kama 800 billion.
Manze.
Mkenya yote anaweza enda hosi atibiwe free,
Manze.
kwa sababu hiyo fund imecover kila mtu kutibiwa, healthcare ingewaka. Those are some of the benefits. Kama Colorado inaweza fanya, why not us?
We can't do it because we have some watu wako personal hapo wa Soprano versus wako tu yani huku hadi hawako siasa ati you know guys, we should be building bridges, we should be building schools.
Mi that's
Inakuwaga wewe mtu ya Soprano, wewe sijui mtu ya nani, wewe mtu ya sijui nini.
toka
Hiyo ndio kazi yetu huku yani.
hiyo ndio na kazi.
Sasa kazi yetu sasa sisi kwa ground, kazi yetu ni Salasya amekuja, twende tukule 100. Sakaja amekuja, twende tukule hiyo 100. Sijui nani, twende tukule hiyo 100. Mimi hadi hiyo pesa sikulangi, hadi sijaikula na siwezi taka kuikula.
Kwanza Salasya ndiye anafaa kuwa bunge, anasema legalize it, sio uchoma
So unaona? Kwanza watu mimi najua wanaweza ingia hapo mambo ikuwe shwari, either Salasya, Sonko, Sifuna, Wajackoyah, Babu, kwa sababu hao ni watu najua wanaweza reason na sisi kiplani. Wakiingia mali wanaweza bonyeza vidude. Hao wengine manze waende wangoje mtu yote ako past 75 years ama ako amekaribia 70 years,
nje. Ai, kwani Ruto ako na ngapi? Hata Gachagua ako na ngapi?
ako na ngapi?
Watu wako 50 something, 60, hata hawajapiga hiyo 70.
Hey, my lord.
Wacha tuseme hadi basi
My lord.
Ni ma Christian fundamentalists.
tuseme mtoto ako
Yani anaruka mbaki kitu ya Mungu. Yani mzee kama Gachagua niko sure kamwambia yani unaweza legalize marijuana atakataa.
atakataa. Si hadi ndio alifanya price ika high kile time kwanza ni vizuri alimpichiwa hadi vile ana nini. Wao jamaa kumbuka vile alikuwa anaongelelea nini majamaa gode huko hivyo.
Riggy G ni kigeugeu.
Na Chavez.
Buda, mpaka uko like rada. Akapiga, walikuwa wamepiga hadi watu wamepiga watu wa bangi vita mpaka wako like hao watu tumewafinya sana. Wacha sasa tufinye pia watu wa jaba. Wakumbuka hiyo time fulani pia jaba waliingililiwa hapo mazee, jaba zika high prices zika high kunyama. Alafu sasa wanakuja tena all of a sudden wanasema mazee mnaumiza hawa mafarmers. Mazee ati mbona farmer wanajifanya sasa wao tena ni angels tena. Unacheki? Na inakuwa ni mbaya. Mimi kwanza Rigi au mtu yote ako past basi tuseme basi 60 years ama anakaribia hiyo 60.
Zi, mi ndo hii point isikuwe like iko biased ama nini. Unaweza sema tu mse yote ashaingia gava tu atoke.
Mwenye amaivotiwa akiingia na hajafanya anything.
Juu hii system mimi hata nikiangalia like for nikiangalia hivi in a bigger picture, you just ni kama tu tunacheza game of switching. Ni hii time ya huu ninja anaona anaboeka, tuna switch na kwa mwingine, na wote wanakula tu hao.
Hivyo ndio iko world yote.
They don't
The whole world politics ni politics.
yeah.
We mazee ana campaign akikupatia do, wewe unafikiria anafikiria hiyo pesa atarudishaje?
Hatukatai kuko na hiyo do lazima arudishe, but then kuko na ile aspect ya juu unajua juu tuseme ka for example sote tunaishi Kajiado, si ndio? Sote tunapita through Magadi Road. Magadi Road iko fucked up. Mimi na mimi niko na Lambo yangu siwezi pita hapo. Unaona? It's like kuna video zingine ni X factor na for consider for everything. Ni kama ile factor Mjapanese akiletwa Kenya anashtuka, mbona huko hakuna skyscraper chwani ama 2000. Juu huko kwao wako under 4 tectonic plates na wanajenga skyscrapers zingine mwecheche.
Mpaka wamemaliza space.
Hadi wamaliza space. Tukiongelea story ya flooding, huko Japan kuna flooding nyingine mwecheche. Lakini juu hao watu walimedi wakaona wanajuanga huku kunanyeshanga more than 5 hours in a day. Kanairo ikinyesha 2 hours tuna dedi. Tuna dedi ile serious. Juu wasi management ya huku inafikiria ai, mbona tufanye hivyo? Unaona? Watu wanafikiria tu sahi, hawafikiri the future. Mimi ndio ni point tu naweza sema. So tukirudi kwa history yetu ya marijuana, inaweza weaken illegal drug markets. Inaweza reduce the power of illegal drug traffickers. Sasa hiyo story ya trafficking.
Lakini mi kuwa label ati kuwa label illegal drug traffickers. Wanawalabel tu illegal juu hawataki wapate power yenye. Unajua mi by the way,
Illegal ni ati ulipi tax, it's not a legit business.
ulipi tax, si ati ni mtu anafanya ati a shady business as they really put it. Ni ati tu juu.
Unajua kuna legal na kuna kulegalize na kudecriminalize.
Like,
Unacheki kudecriminalize yani mazee ni ile we si criminal juu ya kuuza ama juu ya kupanda.
yeah.
Kuifanya ikuwe legal ni iingie kwa system, inasemekana kila mtu anaruhusiwa kuharvest mbegu za bangi, kupanda, kuuza, value addition, kutengeneza kitu yote
Bana.
Economical.
kutoka economic kutoka kwa hiyo kitu. Hiyo ndio sasa legal. So ukishikwa na karao, karao hana reason ya kukushika. Unaona? Wewe kila kitu iko, hata unasema twende kotini basi.
Man.
Wewe unajua una makosa. Sasa that's the legal entity.
Yeah.
Yeah, which also decriminalizes yani. Yeah, so it works both ways.
To hope manze 2027 tutakuwa wajanja.
Yeah.
Wajamaa wachukue kura. Wajamaa wachukue kura. Tufike huko asubuhi na mapema.
Kwanza saa hizi yani hata badala ya section tunasema one term, sijui nani aende. Sasa hivi tunafaa kuwa na agenda zetu zenye tunasema ule mwenye ata implement hizi, huyo ndio mtu mwenye tutapigia kura. Unacheki?
Walaya.
Na kitu kama hii yani mazee ku legalize marijuana ni one of the things youth yani mazee wanafaa ku champion for. Unajua wa get as many MPs, ile MP wa area yako na mshojo decriminalize hii kitu.
Yeah.
Unajua to make mazee ma vitu material kutoka kwa hizo hemp.
Tufanye mambo.
Fanya mambo.
Tufanye mambo yani mazee uone.
Unishike nikifanya crime serious crime.
Ukinishika manze kwa
Sasa unanishika juu niko na kakitu kadogo.
manze kuvuva.
Hiyo ni upiuni.
Ukifanya hivyo tunakupatia tu terms, hatujali
2 terms, hadi 3
Tunakupea 2 term.
ukiiba.
term, hadi 3 term.
Hatujali kama utaiba ama nini.
Iba.
Sisi tunajikimu kimaisha na hii kitu moja yenye tuliitisha na ukatupatia.
Bado si upo tuko.
Manze. Legalize the thing, fam.
Legalize.
Legalize the thing, ya.
2027 si mnajua wadau.
Majamaa mnajua.
Sasa back to our question.
Kura na wajamaa kwanza wachukue kura, na majamaa muangalie mtu mwenye hajakuwa hapo, hiyo office executive, hizo office kubwa, hajakuwa hapo hivyo sana ama any ties.
Hadi huku chini msisahau.
Mtu amekuwa vice president ama deputy ama president, of course. Mtu yote amekuwa hapo, we don't want you respectively. We want some new faces, we want some new people to question. So majamaa wachukue kura, isikuwe tu ni one term hapa online. Juu yenyewe ni one term, ni one term. So najua hizi vitu zote tukiongea zinaweza kuwa dangerous, but so mnajua tu we fear the most high. Nyinyi wengine jo mwende tu muogope wazungu wenze wenye hawapendi.
The slave master.
Yeah. So
Mimi naweza before tumalize, ndio inasaidia in scientific and medical research growth. Marijuana, if you study it well, inasaidia in fields of neurology, pain management, mental health, pharmaceutical development. Yani tunaweza tengeneza more dawa, tunaweza jua more of pain relief measures, unaona?
Antibiotics hapo.
Alafu bado tukiongelea story ya agriculture, unajua marijuana is a cash crop. Inaweza kuwa a high value cash crop.
Bana, hiyo ni cash crop. Na si perishable.
Manze, hii ina increase rural income value, unaona?
Unajua hivyo? Very highly, yeah.
Alafu ina create kitu ingine mweche inaitangwa export industry. Inaweza create export ingine mweche mbaya. Alafu inaweza encourage agricultural innovation. Yeah.
Itakuwa mwecheche.
Hiyo ndo naweza sema manze
Bana. Na nyinyi pia, nyinyi majamaa watuambie hapo kwa comment section, ama tunaweza wekea polls wachague cannabis should it be legal or should it be legalized or not. Na tunaweka legalize, no, do not legalize. Vote. Na hadi majamaa mcomment maview zenyu hapo kwa comment section, mseme ama majamaa rada yao wanaongea kweli ama jamani zao zimekamata. So guys, let it be a talk. Unajua tukua united, tukua na one voice, ndio ama jamaa watatusikia. Kwa hiyo design tu ya 2025 lazima tubonge in one unison, tubonge one fact, tukuwe na one movement, tukuwe na one direction. Tukuwe united. There's no Mkamba, hakuna Mkale, hakuna Mswahili, hakuna ati Mborana, hakuna Mjaluo, Mluya, Mamkisii.
Inaweza kaa bila ukabila.
Hizo zote ni terms tu tumepewa. Sisi wote we are children of Africa.
Yeah.
Hadi hakuna MTZ ama Mkenya ama Msomalia ama hizo zote tu ni borders tumewekewa tuna my elites. The real truth ni tuko one people, yani tuko one people hadi wao watatii. Unacheki watatii my guy.
Tukue one unison mind. Yeah, because so to become one unison mind, alafu tujueje venye how we can move forward together as one.
That's one manze.
Manze, so kitu
Itakuwa utengano ni udhaifu, umoja ni nguvu.
sa usisahau kusubscribe hapo chini, vi deadly deadly, finya kibuze. Kibuze ama kibonye?
Yeah, bonyeze kidude.
Kidude.
Jo.
Kibuze. Umesema kibuze?
Bonyeze hiyo kidude hapo ya red, wa subscribe, wa like, wa comment, wa share.
Kidude. Difinye. Alafu comment hapo utuambie kama kitu ikuwe legal ama isikuwe legal.
Manze.
Oh yeah. Alafu manze unaweza turushika kitu hapo ukijisikia manze.
Manze.
Utaona hapo ka M-Pesa ka namba ketu hapo on your screen.
On your screen my guy, rusha kakirus. Alafu sasa unadai kunifollow, follow me hapo IG SK Docs. Yani inaspeliwa hivi SKDOCKTRAIT. Utanipata. Na bado TikTok ni Mutati ama SK Docs kama tu ya YouTube SK_DOCKS. YouTube ni SK Docs Creation, of course itatajiwa hapo hivyo. Manze, mlike, mcomment, subscribe. Manze content zina come back to back hapa hivi Elevation Studios.
Yeah, everywhere follow us at Elevation Studios CXXV.
Yeah.
You know, it's the location.
Yeah. Manze.
Mimi wenyu kama kawa. Utanifollow pale _xjamie, you know, pale Instagram. Tupatane hapo tubishane. Alafu Rock City Podcast.
This is Rock City Podcast, Buddha.
Subscribe and follow.
Buddha.